Binafsi naendelea kupata faraja kupitia maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa huu wa Mara ni miongoni mwa mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ukimbizaji wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu. Kwa sasa ni mkoa wa 23. Mimi nikiri kwa niaba ya wenzangu yale ambayo wameyazungumza wale, hakuna hata mmoja ambaye nilimpangia nini sema, nilimpangia nini ambacho umekiona ndani ya mkoa wa Mara. Kila mmoja amezungumza kwa mazuri ambayo ameonekana ndani ya mkoa huu wa Mara. Kwa kweli wenzangu wamejawa na faraja, na mimi binafsi nikiri kwamba kweli yule ambaye ametoa maono na falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa kweli ametokea mkoa wa Mara. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na wakati naingia ndani ya mkoa huu wa Mara, tukiwa tunatokea mkoa wa Simiyu, kwa mara ya kwanza nilitamka maneno haya ambayo yafuatayo. Ndugu zangu wananchi na viongozi mliopo hapa, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika azma ya kuwasaidia wananchi wa Tanganyika kuendelea kuwaona wanakuwa huru na wanaendelea kufanya harakati zao kama leo hii tunavyoendelea kuziona, alikuwa na hana mambo mengi zaidi ya mambo manne yafuatayo. Jambo la kwanza, alitaraji kuona Mwenge wa Uhuru unaenda kumulika ndani na nje ya mipaka yetu. Lakini jambo la pili, kuona unaweka matumaini mahali palipokuwa hapana matumaini. Jambo la tatu, kuona unaweka upendo mahali palipo na chuki. Na jambo la nne, kuona unaenda kuweka heshima mahali palipojaa na dharau. Mimi binafsi bila ya kuhadisiwa na mtu yoyote, nimejionea mambo hayo manne ndani ya mkoa wa Mara kwa vitendo. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na ndiyo maana leo hii ukiwatizama wakuu wa wilaya wa mkoa wa Mara, ukiwatizama makatibu tawala wa mkoa wa Mara, ukiwatizama wakurugenzi wa mkoa wa Mara, kwa kweli wameenda kuyaona maono hayo kwa vitendo. Mimi binafsi niwapongeze sana wakuu wa wilaya kwa kazi nzuri ambayo mumeifanya, lakini pia niwapongeze makatibu tawala kwa uwasilishaji na usimamizi na usomaji mzuri wa risala za utii ndani ya wilaya zenu, na wengine niwapongeze kwa upendo wa kipekee wakurugenzi wa halmashauri wote wa halmashauri za mkoa wa Mara kwa jitihada na uzuri wa utekelezaji wa maelekezo ambayo leo hii juu ya kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakurugenzi oye! Makatibu tawala wilaya oye! Wakuu wa wilaya safi! Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli wana Mara wamekuwa na ukarimu wa hali ya juu. Mahala kote tulipokuwa tunaenda kwenye maeneo ya mikesha, kwa kweli walikuwa na hamasa za kutosha, walikuwa na mapenzi juu ya kuendeleza maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia wana pendo la kuhakikisha wanaenzi maono na matarajio ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Leo hii ndani ya mkoa wa Mara hakuna kijiji hata kimoja, hakuna kata hata moja, hakuna mtaa, wilaya ama mkoa ambako hakuna maendeleo yaliyofanyika kwa kipindi hiki cha miaka 4 chini ya usimamizi wa jemedari kipenzi chetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mimi hayo nimeona kwa vitendo. Wananchi wamejawa na faraja, na kama vijana wa mkoa wa Mara wanapokuwa na kauli mbiu yao wanayosema ifikapo 29 Oktoba ya mwaka huu wao wataenda kutiki na wataenda kutiki kweli kweli. Kutiki oye! Mwisho, kwa kumalizia kabisa, kipekee niendelee kukupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati yako ya usalama ya mkoa. Niwashukuru sana viongozi nyote, lakini pia bila ya kuwasahau viongozi wa vyama vya kisiasa wote waliopo ndani ya mkoa wetu wa Mara. Niwashukuru sana jumuiya yetu ya kina mama ya mkoa pamoja na ngazi zote za wilaya. Niwashukuru viongozi wa jumuiya ya wazazi wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ya mkoa Kwa kweli naomba tumpigieni makofi mengi sana. Na mimi huyu naomba nimpongeze kwa heshima kubwa. Ndugu zangu, wakati tunaingia ndani ya mkoa wa Mara, mimi huyu mzee nilikuwa simfahamu. Kwa kweli nimemfahamu ndani ya mkoa huu, lakini kwa kweli mzee Kambarage nakupongeza sana, na Mungu aendelee kukulinda na kukubariki. Haya ambayo unayafanya ndani ya mkoa wa Mara kwa kweli ni mambo makubwa sana. Mtu ambaye anahitaji kuona makubwa hayo ana mengi ya kuja kujifunza kwako. Mimi binafsi sina cha kukulipa kwa ambayo umenifunza ndani ya mkoa wa Mara, na nikuahidi na nikuhakikishie yale yote ambayo umenielekeza, basi nitaendelea kuyadumu nayo hadi mwisho wa safari hii na katika mazingira yangu yote ambayo nitaishi ndani ya dunia hii. Mimi binafsi nimekuwekea zawadi yako maalumu, na kuna mtu atakuja kukukabidhi zawadi hiyo ili iwe ishara ya upendo wa kwamba kweli nimekukua mengi katika maono yako na mawazo yako ndani ya fikira kwa msimu ambao nimekaa ndani ya mkoa wa Mara. Lakini pia kipekee nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya vyama vyote vya kisiasa ndani ya mkoa wa Mara. Mimi binafsi nimejionea utekelezaji wa ilani wa chama hicho. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara kinaendelea kuwa imara na kuwalea viongozi wa jumuiya mbalimbali. Leo hii viongozi wa jumuiya wazazi wanaendelea vizuri, vijana wakiongozwa na mwenyekiti pamoja na katibu wa jumuiya ya vijana. Naomba tumpigieni makofi mengi sana. Katibu oye! Mwenyekiti oye! Lakini pia kwa kumalizia kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana nilizungumza kwa niaba ya waratibu wa wilaya, ambaye mratibu wa wilaya ya Bunda yeye ndiye ambaye aliweza kuwakilisha waratibu wenzake wote wa wilaya. Lakini niseme kwa dhati ya moyo wangu, mimi binafsi mwaka huu nilisema kwamba lazima siku zote tu tunashindanisha mikoa, lakini kwa mwaka huu lazima na mimi nije na utofauti wa aina yake, kwamba nimepanga kwa mwaka 2025 kwenye kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru lazima tutoe waratibu 10 bora ambao wanatokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niseme wazi kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba ndani ya mikoa hii 31 kwenye nafasi 10 ambazo nimeziweka mimi mwenyewe, kwa kweli nimeshapata watu watano kwenye mikoa ambayo nimepita. Sasa sikwamini mkoa gani na gani mratibu huyo atatoka, lakini leo hii nasubutu kusema nimepata mwingine wa 6, na najaribu kuona kwamba kuna mwingine nitaongeza ili wawe 11. Lakini kwa kweli mratibu wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mkoa huu wa Mara pamoja na msaidizi wake, kwa kweli naomba waje mbele hapa wapigieni makofi mengi sana. Wewe ulikuwa una shughuli za kitaifa. Katibu tawala wa mkoa nilisema mengi jana kwamba alifanya kazi kubwa sana, lakini hawa wawili mimi kwa kweli niseme kwamba wamefanya kazi na hawa wawili kupitia mkuu wa mkoa huyu na kamati ya usalama ya mkoa. Mungu na wao ataendelea kuwabariki, na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu ndani ya mkoa huu wa Mara, kwa kweli hawa wamewamulika kweli kweli, naomba wapigieni tena makofi mengi sana. Kwa kweli nawashukuru sana, Mungu ataendelea kuwalipa. Mumenilea na mumenitunza vizuri ndani ya mkoa wa Mara. Kwa kweli hongereni sana kwa kazi nzuri. Lakini mwisho kabisa, kwa kumalizia, kipekee niwapongeze sana ndugu wananchi, nimpongeze sana kamanda wetu wa RPC pamoja na timu yake yote ya makamanda ambayo wametukabidhi. Kwa kweli nawashukuru sana FFU wako wote ambao umetupatia, na wana morali fulani pale. Kuna mmoja yule kaka yangu pale, yeye muda wote utamani tuwe tunakimbia naye. Kwa kweli nawashukuru sana ma FFU wote kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya ndani ya mkoa wa Mara. Na mimi hapo mambo nishamwambia kamanda RPC hapa, na yeye ataendelea kuyafanyia kazi kwenu. Niendelee kuwashukuru sana viongozi wa Mara, bila ya kuwasahau hawa, kwa kweli wana habari wetu, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Kwa mara ya kwanza nimeona kila siku, kila dakika, kila masaa, habari muda wote ziko ndani ya mitandao, habari muda wote ziko ndani ya television. Kwa kweli wanahabari wa mkoa wa Mara mumeupiga mwingi kama Yanga, naomba jipigieni makofi mengi sana. Wana Yanga oye! Wananchi oye!
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.